Yangu baadhi ya ndugu walikuwepo wakinitafuta, na mama yangu alikuwa ameshatangaza kwenye msikiti kwamba nimepotea, maana muda huo ilikuwa tumetoka shule kwa saa 5 mpaka saa 1 ile jioni bado sijaonekana,
Kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 1 jioni.
kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo ndugu zangu pale wakaniambia ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwepo tu, lakini nilipotea njia ndio nimeweza kutokea hapa. Sikuweza kuambia ukweli kwa sababu nilikuwa naogopa. Kwanza nilichokiona nikawa nafikiria ni nini, bado sijapata jibu. Tuliporudi nyumbani nikawa nipo katika kutafakari, lakini sikufikiria sana, nikafikiri kwamba labda ndio maisha ya wanadamu wote wanavyokuwa hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa bado sijaelewa habari ya Mungu wala habari yoyote.
Unasema kule.